Jopo la madaktari bingwa kutoka hospitali za Tanzania wakiongozana na kamati ya utalii tiba nchini Tanzania wamewasili nchini kutokea nchini India walipokuwa katika ziara ya siku 10 kwa ajili ya kutembelea hospitali kubwa zilizopo katika nchi hiyo. Wakiwa nchini India, balozi wa Tanzania nchini India Bi Anisa Kapufi Mbega amesema ziara hiyo itasaidia nchi kuangalia namna gani ya kuboresha huduma katika sekta ya afya kwa kuyafuata yale yanayofanyika nchini India, nchi ambayo imepiga hatua kubwa katika sekta ya afya.
Kwa upande wetu sisi serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Kamati ya Utalii Tiba ya Kitaifa inayoongozwa na Profesa Mohamed Janabi, tumeweza kuratibu ziara ya madaktari bingwa wabobezi kuja nchini India kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali, kupata uzoefu kutoka kwa wenzao, madaktari wenzao, lakini pia kuona ni ujuzi gani ambao wanaweza wakaongezea pale ambapo wao wameishia. Ziara kama hizi ni muhimu sana, zinatoa fursa kubwa sana kwa wataalamu wetu wa afya kuweza kuongeza ujuzi na kuwa wabobezi zaidi katika maeneo wanayosimamia. Sisi kwa upande wetu wa serikali tutahakikisha kwamba ziara hizi zinafanyika mara kwa mara ili ziweze kusaidia kuboresha zaidi sekta ya afya kwa kuongezea ujuzi zaidi wataalamu wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba Tanzania inavutia nchi zote zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara kuja kupata huduma ya matibabu nchini Tanzania. Uwezo huo tunao na nia tunayo na tunaweza kufikia mahali hapo.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya utalii tiba Tanzania Bwana Abdul Malik Molel ameishukuru serikali, waziri wa afya, balozi wa Tanzania nchini India kwa kuendelea kusimamia sekta ya afya na kuifanya Tanzania kuwa kituo cha utalii tiba Afrika Mashariki.
Katika vision ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza wazi kabisa kwamba sasa anafikiri kwa sababu ya nafasi tulionayo, kwa sababu ya uwezo tulionao ambao ni mkubwa compare na nchi zinazotuzunguka kwenye upande wa sekta ya afya, haoni kwa nini Tanzania isiwe kituo cha utalii tiba. Lakini ili kufanikisha azma yake, kama mnavyofahamu, tulipaswa wahusika kwenye upande wa utalii tiba wakubwa kabisa huwa ni stakeholder, na wakubwa katika stakeholder huwa ni madaktari bingwa. Kwa madaktari bingwa bobezi kutoka kwenye hizi hospitali zetu kubwa nne, tuliamua kuondoka nao tukaenda kule ambako ndiko kunako lead utalii tiba duniani kwa sasa, na hao sio wengine isipokuwa ni India. Kwa tulifika India tangu tarehe 13 tuliondoka hapa mwezi wa 5. Lengo la kuwa kule kwanza ni kuangalia zile hospitali kubwa ambazo kidunia zinafahamika katika swala la utalii tiba. Hapa naongelea kina Apollo, naongelea kina Yashoda, naongelea kina BLK, naongelea kina Medanta, naongelea kina HCG, Rainbow, Maxi na hospitali zingine. Yeyote anayetoka katika dunia anayekwenda India hawezi kuongea chini ya kuzitaja hospitali hizi. Sasa sisi kama Tanzania na madaktari bingwa bobezi wetu tulisema kwa pamoja, tukakubaliana kwa nini tusitoe wataalamu ambao pia ni madaktari bingwa bobezi, tuende kwenye hospitali hizi kwa kushirikiana na ubalozi wetu wa Tanzania ulioko nchini Delhi unaoongozwa na Mheshimiwa balozi wetu Balozi Anisa, lakini na mwambata wa ubalozi ambaye ni Dr. Goloka. Tulikwenda na kupita kuona hawa wenzetu nini wanafanya, teknoloji ipi wao wanayotumia, teknoloji ipi sisi tunaotumia, sababu zipi zinazosababisha watu kuflow katika nchi yao, sababu zipi ambazo zinasababisha watu kuflow katika nchi yetu, wapi tushirikiane.
Akizungumza na waandishi wa habari, daktari bingwa wa magonjwa ya figo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Dr. Jonathan Mngumi amesema wakiwa katika ziara hiyo wameweza kuona teknolojia kubwa inavyotumika katika kutoa tiba ikiwemo ya roboti na kuahidi kuhakikisha huduma za afya za Tanzania zitatolewa kwa weledi kama ilivyo nchi ya India.
Pia wana utaalamu wa kisasa wa kutumia njia hizi za tundu dogo, laparoscopic donor nephrectomy, na pia wana uwezo wa kutumia marobot katika kupandikiza.
Hizo zote na sisi huku kwetu tutazileta. Lakini tulipo ni sehemu nzuri ambayo tunaweza kuendelea kufanya huu utalii tiba. Pia madaktari bingwa wengine ambao tulishirikiana na wataalamu wengine tulienda nao wameweza kuona katika nyanja zao mambo mbalimbali ambao wenzetu wanafanya ambao yanaonekana kuwa na tija na yatafaa na kunufaisha nchi. Tutakaporudi katika sehemu yetu ya kazi katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tutaboresha na kushauri mambo tuliyoyaona ili basi katika hii dhima ya utalii tiba nchini iweze kwenda vizuri na tuweze kufanya vizuri katika hilo.
Kwa upande wake, daktari bingwa upasuaji wa ubongo na mgongo MOI, Dr. Nicephorus Rutasibwa ameeleza malengo ya safari yao na nini kitafanyika kama matokeo ya safari hiyo.
Hatukukuta tofauti sana kati ya kule na huku, kwa sababu ile uwezo wa kufanya kazi ambao wanazifanya tunaweza tukazifanya sisi. Kuna sehemu moja labda mahali pengine pa kuongeza, labda ni katika kuongeza zile teknolojia ambazo ni za karibu kabisa. Kwa mfano tumekuta wanatumia zile robots ambazo wenyewe hawana miaka 5 tangu waanze kuzitumia. Kwa hiyo nadhani sisi tunaanza kwenda huko, ni mahali pa kuongeza na kuangalia kama teknolojia tunaweza tukaipata. Lakini tumeweza kuangalia opportunity za kufundishana kwa maana ya kufanya camp, kufanya vitu tunaita fellowship, lakini na kuweza kuwafundisha madaktari wadogo waweze kufikia hali ambayo na sisi tulipo. Kwa hiyo tumeweza kupata hata nafasi za kupata sehemu ya kujifunza kwenye baadhi ya vyuo ambao tumevitembelea kule.
Hawa ni madaktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Tiba ya Mifupa Muhimbili MOI, Taasisi ya Saratani Ocean Road na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI.